Taarifa ambazo zimetufikia kuhusiana na usajili wa Saido Ntibazonkiza ni kwamba mchezaji huyo kumekuwepo na mvutano mkubwa sana, na ikitajwa kutokana na chanzo chetu cha taarifa kutokana na mtu ambaye tumezungumza naye, Saido hakuwa na maelewano mazuri na uongozi wa klabu yake iliyopita Young African, ambayo imekuwa ikielezwa kwamba ilikuwa ni sababu ya mchezaji huyo kuachwa kuelekea katika mechi iliyokuwa inachezwa kule Mwanza kati ya Young African pamoja na Simba. Huku taarifa kubwa ikitajwa, kulikuwa na mazungumzo ambayo yalianza tokea mapema kati ya Saido Ntibazonkiza pamoja na viongozi wa Simba kwa ajili ya mchezaji huyo kujiunga na klabu hiyo msimu ujao. Hii imepelekea klabu ya Yanga kutokuwa na imani na mchezaji huyo, na pengine ndio ikitajwa kama ni chanzo kikubwa cha mchezaji huyo kuachana na klabu ya Yanga. Taarifa zimezagaa leo mchezaji huyo kujiunga na klabu ya Simba. Bado hakuna taarifa ya uhakika iliyofikia, lakini ikitajwa hayo mazungumzo yalianza siku nyingi sana baina ya Saido pamoja na klabu ya Simba. Hiyo inatupa picha halisi kwamba kama mambo yataenda ndivyo sivyo, ama mambo yataenda kama yanavyopangwa, pengine Saido msimu ujao akajiunga akaonekana katika uzi wa Simba. Bado taarifa pia zimekuwepo nyingi kutoka katika vyanzo vya ndani kwamba viongozi wa klabu ya Simba wanavutana juu ya mchezaji huyo, baadhi wakiona kama ni mchezaji ambaye anaweza kuisaidia klabu hiyo, lakini baadhi ya watu wachache kutokea ndani ya bodi na wanaosimamia usajili wakiona Saido Ntibazonkiza hawezi kuwa msaada ndani ya klabu ya Simba. Tunazidi kufuatilia kwa ukaribu kuangalia mchezaji huyo ambaye amekuwa na kiwango bora katika msimu uliomalizika, msimu unaoelekea mwisho akiwa na klabu ya Young African, licha ya mwishoni kutokuwa na maelewano mazuri ndani ya klabu yake hii ambayo ilipelekea Young African kuandika barua rasmi ya kuachana na mchezaji huyo kuelekea katika msimu ujao. Hizo ni taarifa chache kuhusiana na mchezaji huyu Saido Ntibazonkiza. Endelea kukaa karibu nasi, tutaendelea kukuletea taarifa nyingi zaidi za tetesi za usajili.